Nadhani kikubwa kwanza namshukuru Mungu na nawashukuru pia Kagera kwa kuweza kutambua uwezo wangu. Mimi nadhani nisiongee sana. Uwezo unaonekana uwanjani, siwezi kujisifu sana lakini nitaonyesha uwezo wangu uwanjani bwana.
Ulipokuwa nje ya uwanja kwa miezi kadhaa hivi, ulikuwa unajisikiaje wenzako wanacheza mpira?
Hawezi kujisikia kitu kizuri kwa sababu ndio kazi yangu, nilikuwa naumia kwa sababu ndio ilishakuwa, inabidi tu nikubali kwa sababu ishanifika.
Watanzania ambao walikuwa wamekumisi sana uwanjani, unawaambia nini sasa Juma Nyoso amerudi tena yuko Kagera Sugar?
Mimi nadhani wataona vitu vizuri vya Nyoso zaidi ya vile walivyokuwa wanaona yani.
Juma, kile kilichozungumzwa na wengi au kilichoonyeshwa na wengi ni wewe kufanya utovu wa nidhamu uwanjani. Sasa ndio kilichosababisha wewe kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Unahisi kitendo kile kinaweza kikajirudia tena?
Hilo swali mimi ndo nimeshalikataa muda, sitaki kulisikia yani. Labda ulize swali lingine yani.
Nini ambacho umekimiss?
Hivyo vitu ndio sitaki yani hamna mtu ambaye anafanya kosa afa asijutie kosa lake. Sasa maswali yatakuwa yanajirudia yale yale kila siku. Miaka miwili bado swali yale yanaulizwa hapa. Sitaki tena kusikia maswali hayo yani kujirudia. Ulizeni mengine yani.
Kagera imemaliza katika nafasi ya tatu katika msimu uliopita. Sasa na wewe umeongezwa kuongeza nguvu katika wachezaji sita waliosajiliwa.
Ndio.
Unahisi ile nafasi ya tatu utafanya juhudi ili Kagera iweze kuwa champions msimu huu?
Mpira mchezo wa kushirikiana. Kama tutashirikiana vizuri tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya nafasi ambayo walikuwepo sasa hivi.
Unakionaje kikosi chako ukiwa umeungana nao?
Kikosi nakiona ni kizuri na sisi tuliongezwa tuzidi kuongeza chachu ya ushindi yani.